Sana. Topic ya leo inasema hivi kwamba tabia hizi saba huwa hazivutii mwanaume yeyote hapa duniani. Mwanamke ukiwa na tabia hizi saba utamkimbiza kila mwanaume, atakuwa hakupendi, hakuthamini na ataanza kukupuuza na kukuona mtu asiye na thamani hapa duniani. Ukiacha tabia hizi, nakupa uhakika utaanza kuvutia, wataanza kukupenda, wataanza kukuthamini, na yule uliye naye anayetaka kukuoa atakuoa kwa lazima, na yule ambaye mpo kwenye mahusiano ataanza kukupenda kupitiliza, na chochote kile kilichoanza kukukimbia kitaanza kukujia, lakini ukiacha hizi tabia saba. Kwa hizi tabia saba ni mbaya sana, ambazo zimepoteza mvuto wa wanawake wengi sana hapa duniani, ambao mwanzoni walionekana kuvutia, sasa mvuto umeondoka kabisa. Tabia ya kwanza, unasubiri mwanaume asome akusome au asome unachohitaji. Nikiwa na maana gani? Ulishawahi kuona upo kwenye uchumba ambao hujawahi kumweka wazi mwanaume unataka nini, unasubiri labda ipo siku atakwambia hivi, inabidi tukajitambulishe, inabidi tukaoane. Wanawake wengi nikiwauliza, 90% wengi anakwambia nipo kwenye mahusiano na mtu, lakini yule mhusika hajawahi kusema kama ni ya ndoa, lakini na mimi sijawahi kumwambia. Sasa ina maana ni nani unamkomoa? Unayejikomoa ni wewe ambaye huweki wazi ili ujue kama si sahihi, ondoka. Inawezekana unaogopa kusema, unahisi utampoteza. Bora apotee kuliko kuendelea kumshikilia na wakati haelekei unakoelekea. Wewe unaenda Arusha, mwenzako anaenda Mbeya. Wewe unaenda Jamaica, mwenzako anaenda Kenya. Sasa ukiendelea kumshikilia unajidanganya. Nani unayemdanganya? Ina maana unajificha wewe ukweli. Bora uweke wazi, ujue mapema kama hafai, ndugu yangu, piga teke, ondoa, weka kitu kingine sahihi. Wanawake wengi wanataka wajifiche, wajifiche, lakini matokeo yake aibu inawaumbua. Ndio maana kuna msemo unasema hivi kwamba mficha uchi maradhi humuumbua. Amini, mficha uchi azai, lakini mficha maradhi kifo humuumbua, lakini mficha uchi hazai. Na wewe ukificha ukaficha ukaficha ni hatari sana. Lakini cha pili, jinsi unavyotumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii limekuwa ni janga kubwa kwa wanawake wengi na wanaume wengi. Unashangaa uko tayari kutengeneza connection na wanaume wengi wengi mitandaoni. Sasa mwanaume ataanza kufuatilia, mbona huyu yuko hivi yuko hivi, na maana ni mtu ambaye hana tabia njema, atakuwa anajitongozesha, atakuwa ana nini. Kwa muda mwingine kuna kitu unakitumia mitandaoni, lakini kumbe kinaharibu. Muda mwingine unaposti picha za ajabu, muda mwingine kila wakati wewe titi mitandaoni. Sasa mwanaume atajiuliza, hivi huyu mwanamke ambaye yuko hivi nikimpeleka ndani itakuwaje? Kwa hiyo jichunguze ni nini unaposti, wakati gani na muda gani, na kama unaona hakuna maana ya kuwa mtandaoni, bora jitoe. Tofauti na hapo utakuwa ni chanzo cha kuvunja ndoa yako au chanzo cha kuvunja mahusiano yako. Wanawake wengi walioachwa ni wale watu ambao unashangaa wanaposti picha za ajabu. Sasa upo kwenye ndoa alafu unapost picha za uchi uchi, ina maana unataka umtege nani kule? Unataka nani akutongoze? Kwa kuna vitu kwenye maisha usipokuwa makini utapoteza. Hujaolewa lakini unaweka vitu vya ajabu mitandaoni, ina maana vile vitu vitakunotice kwamba wewe ni mtu wa tabia fulani isiyofaa, watakukimbia wachumba. Lakini kitu cha tatu, kujifanya mjinga. Hii ni tabia mbaya, kujifanya kukubaliana na kila kitu. Ndugu yangu, wewe una hadhi, una thamani. Mwanamke ukiwa unajifanya mjinga, uwe ni ndani ya mahusiano au ndani ya ndoa, yaani unajifanya kila kinachokuja wewe ni ndio mzee. Ndugu yangu, huna mwili wa chuma. Ndugu yangu, Huna maisha ya chuma. Wewe na wewe pia una hisia. Mtu anakutesa, anakunyanyasa, anakuendesha, anakutukana, yaani amesha kudharau, amesha kudhalilisha, anakudhalilisha hata mbele za watoto. Lakini unasema huyu nampenda, mimi sina namna. Ndugu yangu, hayo ni hatari sana. Lazima ifikie hatua uwe tayari kutovumilia kitu cha ovyo. Uwe tayari kumkalisha chini, mwambie mume wangu, 1, 2, 3, mbona unafanya hivi? Ukiona amekuwa ng'ang'ali, usiongee naye, kuwa mpole, mwache kwanza, nenda. Ukiona haeleweki, anzisha maisha yako. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, lazima ujue, mimi sifanyi hivi kwa ajili ya kutenganisha ndoa, lakini hiyo lazima iwe ni sehemu ambayo imeshakuwa too much. Lakini pia system ya kuweza kubadili ndani, hiyo pia tutakupa. Ukitutafuta tutakuelekeza ni nini ufanye mtu ambaye ameshakuwa ngangari. Lakini pia kuna video nyingi nimeposti kwa mwanaume ambaye ni mkorofi, anakupiga na kunyanyasa na kuendesha, namna ya kuweza kumtuliza akaanza kukuthamini, kukuamini na kuwa humble, ili ndoa yenu iwe na furaha. Lakini pia cha tano au tabia ya tano mbaya sana ni ile ambayo hauzungumzi naye, au ukiongea naye unaongea kwa jazba, kwa hasira, kwa kumlazimisha. Nataka nikupe uhakika, kutoongea ni ugonjwa na ni tatizo la mahusiano, yawe ni ya uchumba, ya ndoa. Mwanaume hawezi akajua unampenda kama uongei. Mwanaume hawezi akaelewa unachohitaji kama uongei, au kama ukiongea kwa jazba, kwa kulazimisha, kwa kufosi, mwanaume huwa hayuko tayari kujishusha. Ndio maana wanawake wengi wanaopambana sana kupambana na wanaume kwenye maneno, kwenye nini, wanaume wale sio kusema muda mwingine watakufukuza, wengine huwa wanahama, wanakuachia nyumba, wanakuachia watoto, wanakimbia, wanaenda kuoa sehemu nyingine. Kwa hicho kitu lazima uchunguze kwamba unaweza upambane na mwanaume, sio kusema muda mwingine atakufukuza, anaweza akuache tu, lakini aende kuoa sehemu nyingine. Kumbuka maandiko yanasemaje kwamba ipo siku mwanaume mmoja atafukuziwa na wanawake 7. Hicho ni kitu cha maandiko, kwa hiyo ni kama laana. Lakini pia ilipo andiko kwenye Biblia linasemaje kwamba kiu ya mwanamke itakuwa kwa mwanaume. Kwa hiyo ina maana gani? Ndio maana asilimia kubwa ya wanawake ndo wanapiga simu sana, wanaolilia sana wanaume, wanaopambania wanaume kuliko wanawake, kuliko wanaume wanavyowapambania wanawake. Asilimia 2 au 20% ya wanaume wanapambania wanawake, lakini 99% ya wanawake wanapambania wanaume. Hicho ni kitu ambacho uwe makini nacho, usitengeneze hiyo scarcity mindset kama unataka uikwepe laana kwenye maandiko matakatifu. Lakini sita, kitu ambacho kitakuharibia mahusiano yawe ya uchumba, ya ndoa, ni pale unapokuwa mgumu kupatikana, hususan hii ya kwenye uchumba. Unapokuwa kwenye uchumba, ndugu yangu, tunaposema kwamba usijimwage, kuna vitu vya kuzuia kama tendo, kama nini, lakini ile connection, kuchati, kuongea kwa wakati, kuzungumza, kutengeneza hiyo connection, kumvutia ni kitu cha kawaida, kwa sababu hakuna mtu atakuoa na wakati anapiga simu, anatuma message kila wakati, wewe hujibu. Ndio maana mimi ninachotaka sio kusema kwamba yeye tu ndo atume, ndio maana nakwambiaga awekeze uwekeze, au uwekeze awekeze, upige apige. Na siku nyingine wewe anza kwa kupiga na yeye apige. Asipofanya usifanye, lakini wewe fanya ili na yeye afanye, na yeye siku nyingine afanye, wewe ufanye. Ukifanya asifanye, subiri mpaka afanye na wewe ndio ufanye. Yaani ikiwa na maana gani? Mahusiano yako tengeneza nyote, muwekeze. Sisemi wewe ujiweke pembeni, kwa sababu ukijiweka pembeni atakosa interest kwako, atakuona ni mtu ambaye labda umeshapata mwingine, umesha move on. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sio kusema yatakujengea mahusiano au ndoa au nini, bali yataonesha wewe humjali. Ndio maana ukishangaa upo kwenye ndoa, unapoanza kubadilika humjali mume wako, anaweza akimbie. Ninachotaka nikwambie, kutofautisha kati ya kujikomba, kunyenyekea kwa vitu vya ovyo, kulilia na kupigania, na kuhudumia kawaida, na kujali kawaida, na kumthamini mtu kawaida. Hivi vitu ni vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna tofauti ya ulevi wa kitu na kile kitu cha kawaida ambacho ni kawaida. Lakini saba na mwisho, unajiona mwenye haki.
Unajiona ambaye kwamba una kila kitu. Yaani ukiona umetongozwa, umependwa au umewekwa aidha ni kwenye ndoa, yani unajiona ndo imeshaisha, wewe ndo kila kitu. Ndio maana wanaume wengi wanawaacha wake zao. Ni kwa sababu gani? Mwanamke umeingia kwenye ndoa, baada ya kuingia kwenye ndoa sasa umevimba kichwa ukajiona ndo kila kitu, humjali tena mume wako, humtandikii kitanda, hufanyi usafi, hujijali, hujipendezeshi, watoto yani wakijisaidia unaacha acha, uandai mazingira. Ni mtu ambaye hujali kabisa, yani connection ya mvuto wa kwanza imeshaisha. Sasa mtu atachoka kila siku. Kumbuka unavyoishi na mtu anazidi kuchoka. Kwa hiyo unavyozidi kufanya vitu vya kuchosha ndo anavyokuchukia na kuchoka zaidi. Ili unachotakiwa ni kuongeza hali ya kuvuta, tena ubunifu zaidi. Lakini sasa kwenye uchumba sasa iweje? Kwenye uchumba ukijiona mwenye haki, mwanaume amekutongoza, amekupata, sasa umemwachia kazi kila kitu. Yeye ndo apige simu, yeye ndo atume message, yeye ndo afanye kila kitu kila wakati. Itafikia hatua atakuchoka. Usije ukajihesabia kwamba umeshapata kila kitu kwa sababu mtu amekuja kwako. Na wewe lazima uanze kuwekeza kidogo. Anza kuwekeza, wekeza na wewe wekeza, wekeza na yeye awekeze. Asipowekeza usiwekeze, akiwekeza wekeza. Nikiwa na maana gani? Usije ukamwachia kila kitu yeye. Ukimwachia kila kitu yeye atakuchoka, atakuona mzigo, atakuona labda hujavutiwa naye, atakukimbia. Kumbe ulikuwa unamhitaji. Na unashangaa wanawake wengi wanapokuwa reluctant, wakacheza mchezo wa ajabu pale wakawapoteza, ndo sasa akili inarudi, wanaanza kuwakimbilia wale watu. Utashangaa anapiga simu, anapiga simu sana, anabembeleza sana jamani. Sasa ukianza hivyo, ina maana sasa mchezo umekugeukia wewe. Utashangaa mwanaume anavimba kichwa, anaanza kukuendesha, anaanza kukupelekesha, anaanza kunyanyasa, kwa sababu wanaume wamejengeka na mentality kwamba wanapoanza kuliliwa huwa wanakishusha kile kitu, wanakidharau, wanakipuuza na kuanza kukiendesha kama gari bovu. Kanuni hizi ninazokufundishaga ukizifata kwenye maisha yako, nakupa uhakika mahusiano yako hata kama yalikuwa yanafikia ile point of no return, yatarudi upya na kustawi kila mahali. Nataka nikwambie kitu hichi. Inawezekana unahitaji umrudishe ex wako, uponye maumivu ya mapenzi, unataka upate ndoa kirahisi au ndoa mgogoro wowote tu ule kwenye mahusiano uishe, basi usisahau kututafuta, namba zetu ziko pale, kila kitu kitaenda sawa 101%. Lakini pia nikupe uhakika kwamba kuna vitabu vyetu juu ya hivyo vitu utavipata kirahisi kokote kule uliko duniani kwa njia ya WhatsApp, vipo kwa mfumo wa soft copy, tutakutumia ndani ya sekunde, kitakufikia kokote kule uliko duniani na utapata matokeo 100%. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.